Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Serikali imekuwa ikitoa ruzuku ya pembejeo kwa njia ya vocha kwa lengo la kuwasaidia wakulima, lakini utaratibu ukiwanufaisha mawakala wa mbolea kuliko wakulima ambao ndio walengwa. Je, serikali inachukua hatua gani kulirekebisha hili?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara ya mwisho ya utaratibu wa vocha ulitumika msimu wa mwaka 2013-14 na mwaka 2014-15. Utaratibu uliotumika ulikuwa wa vikundi, na msimu wa 2015-2016 utaratibu wa vocha ulitumika tena kwa kuwa wakulima wengi hawakuwa kwenye vikundi na hivyo kutonufaika na ruzuku. Aidha, serikali msimu wa mwaka 2016-17 imetumia kampuni ya mbolea ya TFC kusambaza ruzuku ya pembejeo moja kwa moja kwa wakulima kupitia mawakala waliowachagua wao wenyewe na waaminifu na sio kutumia vocha tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeunda kanuni ya uingizaji mbolea kwa wingi, Bulk Fertilizer Procurement Regulation 2017, kwa kuanza na mbolea za urea na DAP. Lengo ni kuwa uagizaji huu utapelekea mbolea kushuka bei na hivyo serikali kutokulazimika kutoa ruzuku ya mbolea hizo. Utaratibu huu utaendelea kutumika kwa aina nyingine endapo zitakidhi kanuni hiyo, hususani wingi wa mahitaji yake. Tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2017, awamu ya kwanza ya uchambuzi wa wazabuni ulifanyika. Kati ya kampuni 20 zilizoomba, kampuni 17 zimepitia awamu ya kwanza. Kati yake kampuni 10 ni za ndani na 7 ni za nje ya nchi. Hii inaonyesha mwitikio mkubwa wa waagizaji wa utaratibu huu, na hivyo matarajio ni bei kushuka na kila mkulima kujinunulia. Utaratibu mwingine ni kuwa serikali inahimiza ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini ili kuondokana na uagizaji wa mbolea kutoka nje ya nchi kwa gharama kubwa.
Mheshimiwa Josephine, swali la nyongeza, alafu Mheshimiwa Dr. Swada.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza naipongeza serikali kwa kubadilisha utaratibu wa awali, kwa sababu utaratibu wa awali wakulima walikuwa hawanufaiki. Na swali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa msimu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini unatofautiana. Kwa mfano, katika mkoa wa Kigoma mvua za kupandia ni za mwezi wa 10. Je, serikali iko tayari sasa kuhakikisha mbolea inawafikia wakulima mapema zaidi kuliko ilivyo sasa? Swali langu la pili, kwa kuwa wapo mawakala waliofanya kazi kubwa ya kusambaza mbolea kwa wakulima, na kati ya mawakala hao wapo waliofanya kazi kwa uadilifu mkubwa na uaminifu, lakini wapo ambao hawakuwa waaminifu. Na serikali ilituma watu kwenda kuhakiki madeni kwa mawakala hao nchi nzima. Je, ni lini serikali itawalipa mawakala waliofanya kazi kwa uadilifu ili waweze kulipa madeni waliokopa katika mabenki mbalimbali, wakiwemo mawakala wanawake ambao wanateseka sana kudai pesa zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Josephine Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza la kuhusu utofauti wa misimu ya mvua na mbolea kuwafikia wakulima kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuondoe hofu tu Mheshimiwa mbunge ya kwamba Wizara ya Kilimo inatambua kwamba pembejeo ya mbolea ni kati ya virutubisho muhimu sana ili kumfanya mkulima wa Kitanzania aweze kulima kilimo cha tija. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa wizara ni kuhakikisha kwamba katika mfumo huu mpya ambao tunakwenda nao wa bulk procurement, mbolea hizi ziweze kuwafikia wakulima kwa wakati ili waweze kutumia kwa ajili ya kilimo chao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa sababu ya Maputo Declaration ya mwaka 2003 ambayo katika ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika imesema kwamba Tanzania ni kati ya nchi ambayo inatumia kiwango kidogo cha virutubisho kwa hekta moja, ambayo kwa mujibu wa declaration hii inapaswa kila hekta moja tutumike virutubisho kilo 50, na sisi tupo katika kilo 19. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo, serikali sasa itahakikisha kwamba mbolea hii inafikia wakulima kwa wakati ili waweze kulima kilimo cha tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili amezungumza kuhusu uhakiki wa malipo ya mawakala. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Waziri wa Kilimo wakati wa bajeti yake, ni kweli wako mawakala ambao walifanya kazi hii kwa uaminifu, lakini ambao bado hawajalipwa malipo yao. Lakini tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kufanya uhakiki kwa mikoa yote 26 isipokuwa Dar es Salaam peke yake, ili ndani ya mwezi mmoja mawakala hawa ambao walisambaza pembejeo waweze kulipwa pesa zao.
Dr. Swale.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunaona dhahiri kwamba kilimo kinazidi kurudi nyuma badala ya kusonga mbele, na kwa kuwa tumekuwa sasa wakulima hasa wale wa vijijini wanategemea mbegu za kununua na sio mbegu za asili, na mbegu hizi zinaendana sambamba na upatikanaji wa mbolea. Siku hizi kuna mbolea ya kulimia, kuvunia na kadhalika, wakati kilimo cha zamani cha asili tulikuwa tunatumia mfano mbolea za samadi na mbegu zenye ubora. Sasa serikali haioni umuhimu sasa wa kurudi nyuma na kujitathmini kwamba tunakoenda siko, tuangalie zile system za zamani za kilimo ziboreshwe zaidi ili wakulima wapate manufaa ya mazao yao. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Dr. Swale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa ushauri ambao ameutoa na kama serikali tumeuchukua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa serikali, katika huu mfumo mpya unaokuja wa bulk procurement, serikali itaagiza kwa wingi mbolea ya kupandia ambayo ni DAP na mbolea ya kukuzia ambayo ni urea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea zinginezo kwa maana ya NPK, MOP, SA na biofertilizers na foliar zile za maji, hizi zitakuja katika utaratibu wa kawaida. Lakini vile vile ndani ya Wizara ya Kilimo yupo wakala wa mbegu ambaye kazi yake ni udhibiti wa mbegu bora ambaye ni ASA, naye tutamtumia ili wakulima wetu wafanye kilimo chenye tija.
Asante. Tuna